Uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu 2022-2023, hii ikiwa ni raundi ya 64 bora, timu ambazo zinatafuta nafasi ya kwenda mbele katika raundi ya 32 bora. Kikosi cha KMC kikishuhudia baadhi ya maingizo ambayo yamekuwa hayaonekani kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa kwa Andrew Vincent Chikupe na Awesu Ali Awesu. Kwa Tunduru Korosho, pasi na shaka hiki ndio kikosi ambacho wanakiamini, ndio kikosi chao ambacho kimebeba matumaini ya watu wa Tunduru, kimebeba matumaini ya watu wa Ruvuma. Sidhani kama atafurahishwa kuondoka katika uwanja huo wa Uhuru dhidi ya KMC. Kipenga kipulizwa cha Ali Mnyupe, mwamuzi wa kati kutoka Morogoro, kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni timu ya ligi kuu ya NBC dhidi ya timu ya ligi daraja la pili. Kwa pasi ya kisigino Awesu, Awesu, pasi nzuri inawekwa nafasi nzuri na anaandika bao, lakini mpira unakwenda nje kwa KMC, lakini haikuwa hivyo, mpira ukaenda nje, ulichagua kwenda nje ya nyavu mpira ule. Lipangile Sadala, Hassan Ayub, inawekwa cross, nafasi nzuri, anatokea mlinda mlango Nurdin Balora kwa Isaac Kachwele, jaribu kuivusha upande wa pili alipokuwa Lipangile Sadala. Sadala Lipangile anacheza mlinda mlango uzuri kabisa kwa utulivu Oscar Stanley. Mara ya mwisho kwa Tunduru Korosho kucheza katika uwanja huu wa Uhuru ilikuwa ni Novemba 4 walipopoteza magoli 2-1 dhidi ya Cosmopolitan. Na kwa Sadala Lipangile aliwakosa mara mbili, ameweka kwa mara ya tatu. Sadala Lipangile, versatile kiraka, aliwakosa mara mbili kwa kutumia mguu, anawaweka Tunduru Korosho baada ya cross nzuri sana ya kijana mlinzi wa kushoto Isaac Kachwele, inatua kwenye utosi wa Lipangile Sadala na kwenda katika nyavu moja kwa moja bila kazi yoyote ya kufanikiwa aliyoifanya mlinda mlango Oscar Stanley. Ya ulinzi wa kushoto inawekwa cross, inaondoshwa uzuri sana. Maganga, Kenny Ali Mwambungu lazimisha cross ndani, anacheza mlinda mlango Oscar Stanley. Cross mlengo alikuwa ni Andrew Vincent, alihakikisha kwamba anakaa mbele na hana nafasi ya kuuona mpira. Abdul Karim Mohamed. KMC wanapata goli, wanaandika bao la pili kupitia Lipangile Sadala. Walijisahau Tunduru Korosho na wakaacha nafasi tena kwa mfungaji wa goli la kwanza Sadala Lipangile kwa KMC. Mpira wa kurusha na ukamfika na mguu wake wa kulia wenye nguvu ndio ambao ulikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira, akapiga mara ambapo mlinda mlango Oscar Stanley ya kuona, ukichangiwa na deflection kutoka kwa mlinzi Hamza Omari na akausindikiza nyavuni. KMC 2 Tunduru Korosho 0. Tunduru Korosho. Kasim Mustafa, nafasi nzuri anaondosha Ismail Gambo na inakuwa ni kona. Piga para kichwa mparazo, lakini anakaa imara KMC na kuondosha. Boniface Maganga na cross kwenda juu tena, mlinda mlango na kucheza Oscar Stanley anauondosha Omari. Haya, wanatafuta kitu Tunduru Korosho, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Mateo Anton tena imehamishwa upande, mwamuzi anasema ni penalty. Wamembariki mpira ule, aliingia katika nafasi nzuri Boniface Maganga na akajikuta katika nafasi ya kutengeneza goli, lakini akachezewa foul. Ramadhan Hatibu akiingia hatiani. Boniface Maganga, Mateo Anton kwa Sadala Lipangile, bao lake la tatu.
Alikosa mkwaju wa penalty Lipangile Sadala, lakini anafunga na kuandika bao lake la tatu na bao la tatu la KMC, hat-trick ya kipindi cha kwanza. Nafasi nzuri ya kekewa na Mateo Anton Simon, hakufanya kosa. Kachwele piga pasi nzuri sana kwa Mateo Anton Simon. Mateo, nafasi ya kuandika bao la nne, anafanya hivyo KMC kupitia Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali Mwambungu anaandika bao la nne kwa KMC dakika ya 31 kipindi cha kwanza. Aliyekewa Mateo Anton Simon akapiga mpira ambao haukutafuta njia ya nyavuni, lakini ulifika kwenye miguu ya Kenny Ali Mwambungu na inakuwa ni assist yake ya pili Mateo Anton Simon, na goli la kwanza katika mchezo huu kwa Kenny Ali Mwambungu, kiungo mshambuliaji wa zamani wa Wanakoma Kumwanya Mbeya City. Kenny Ali akiandika bao la nne kwa KMC. Amechoka sana mlinda mlango Oscar Stanley. Wanaanza KMC kupitia mlinzi wao wakati Ismail Gambo. Awesu Ali, pasi ya kibao imefika kwa Daruesh Saliboko. Daruesh Saliboko, mguu wake wa kulia unaandika bao la tano kwa KMC. Bonge moja la pasi kutoka kwa fundi wa boli Awesu Ali Awesu, alipiga pasi kibao, pasi ya nje ya eneo la mguu na ikamkuta Daruesh Saliboko akaukwamisha kambani, akimshinda ujanja mlinda mlango Oscar Stanley na kuandika bao la tano la KMC katika uwanja wa Uhuru. Leo tunaweza tukashuhudia rekodi ile ya magoli 9 ikivunjwa leo. Daruesh Saliboko anyaka uzuri mlinda mlango Nurdin Balora, pasi ya kudonyoa ile, bado anapambana, nafasi inakuwa ni kwa mlinda mlango. Wameattempt on target Tunduru Korosho, angalau amerejea kazini mlinda mlango Nurdin Balora, ameondoshwa baridi kidogo. On target ya kwanza Ismail Gambo, dakika ni moja imeongezwa. Ismail Gambo anacheza foul, alikosea hesabu na ikamlazimu kucheza ndivyo sivyo kwa Tarek Abdallah Omari, na mguu wake wa kushoto Masona Kasili, inakuwa ni mali ya mlinda mlango Nurdin Balora. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro, akikamilisha dakika 45 ambazo tumeshuhudia mabao matano, wastani wa goli moja kila baada ya dakika 9. Wameutawala kwa asilimia kubwa sana vijana wa KMC, umiliki wa asilimia 60 dhidi ya 40. Je, itavunjwa rekodi walioiweka Azam FC pamoja na Ihefu au pia walioiweka Simba katika michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu ya kufunga magoli mengi tena bila kufungwa? Ngoja tuone, wakati ambao tayari KMC wana mabao 5-0 wakiongoza dhidi ya Tunduru Korosho na hattrick ikiwekwa.
Sema wale Tunduru yako madogo.
Kocha Hitimana Thierry kwake ni mambo mazuri sasa. Awesu Kenny Ali piga pasi ya kupenyeza, ametoka mlinda mlango uso kwa uso, lakini mpira unakwenda nje. Nafasi nyingine kwa KMC, jaribio linakataa, anaikandamiza, inafika kwa Isaac Kachwele, iweka cross ndani huku, tena mpira unakwenda nje. Cross nzuri sana ilifika kwenye kichwa cha Lipangile Sadala, lakini Kwenda nje Kachwele, akiingia Abdul Hilar Hassan. Cliff Buyoya. Cliff Buyoya umemshinda mlinda mlango, lakini ni baada ya kudhibiti usiingie nyavuni. Aliingia uzuri Cliff Buyoya, piga mpira ambao baada ya kudunda ukaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Oscar. Watafanya nini? Ni counter attack. Inawekwa pasi mpenyezo, nafasi kwao, lakini inapita ile na kwenda nje. Ilipenyezwa, lakini ilipopenya hakuwa tayari alipenyezewa. Haya, nafasi kwao sasa, watafanya nini? Ona, apewe nini Ramadhan Hatib? Nafasi walao ya kuandika goli alikuwa nayo Ramadhan Hatib, yeye na mlinda mlango akakosa. Hiyo hapo alipiga hatua zake za kutosha, lakini papara ndio ilimponza. Awesu na mpira mrefu, nafasi kwao tena. Wao bao lake la nne akiandika Lipangile Sadala katika mchezo huu. Ana mabao manne katika mchezo mmoja. Sadala Lipangile, what a style. Ni namna bora ambayo anaiona ya kusherehekea bao lao la sita katika mchezo huu. Na katika magoli sita ni mabao mawili tu ndio ambao hakufunga yeye Sadala Lipangile. Assist ya Boniface Maganga baada ya mpira mzuri wa Awesu Awesu. What a finish kutoka kwa mchezaji Kiraka. Hakufanya kosa, amefunga matatu kwa mguu na amefunga moja kwa kichwa. Angalia namna ambayo wanatumia. Aya, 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 aya. Awesu Awesu anaipiga tena Awesu. Redentus unakwenda nje, kiashiria kwamba kuna mabadiliko yanafanyika. Akienda nje mlinzi wa kulia Hamza Omar. Redentus, mpira unakwenda nje. Imewekwa pasi nzuri sasa, Ramadhan wanaandika goli Tunduru Korosho. Angalau Tunduru Korosho wanaandika goli katika mchezo huu kwenye uwanja Uhuru. Licha ya kuwa nyuma kwa magoli sita, lakini watu wa Tunduru ambao wanaishi Dar es Salaam bila shaka wanafurahia. Wapo wengi sana wakina Jonjo Mfaume, wapo wengi wakina Rajabu Mfaume, watu wa Tunduru ambao wanaishi Dar es Salaam, licha ya kwamba wamefungwa sita, lakini wanafurahia moja lao ambalo wamelipata. Nafasi nzuri sana ambayo wanaitengeneza na inawekwa kambani kwa ustadi. Ramadhan alikosa nafasi, lakini safari hii akaona ni bora kutoa pasi ya goli na akafanya hivyo. Kama ulikuwa unajua wakina Kweja wapo tu Tunduru. Aidu kwa cross ndani na kamata Nurdin Balora. Kocha bado anaamini kuna kitu. Pasi imepita kwa Cliff Buyoya, anampunguza mtu Cliff Buyoya, amemweka mtu chini. Buyoya na mpira wa mwisho unakwenda nje. Kazi nzuri aliifanya, lakini mpira wake wa mwisho ndio shida. Redentus amejaribu kwa mara ya tatu. Redentus Musa. Awesu Awesu on target, lakini anacheza mlinda mlango uzuri sana. Wametoka sasa vijana Tunduru Korosho. Aidu anataka kumpunguza mtu. Bushiri, Alex Ta Ismail, foul. Beki ananyunyiza mpira, nafasi nzuri tena na captain, mpira wake unakwenda nje. Mpira wake unakwenda nje, nafasi adhimu ya kuandika bao la pili. Angalia ulivyotengwa mpira. Fanya kazi nzuri sana Elisha Jafet, mlinzi wa kati ambaye ametumia akili kubwa mno. Abdul Hilari Na mwamuzi Ale Mnyupe anasema dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Naye pia anakabidhiwa boli, anakabidhiwa mpira baada ya kufunga hattrick katika mchezo huu. Kumbukumbu yake adhimu sana Lipangile Sadala, dakika ya 7, 17, 25 na 69 ni dakika ambazo zimemfanya achukue mpira katika mchezo huu. Zimekuwa dakika 90 bora zenye mvuto kwa vijana wa KMC, mashuti 12 yakilenga lango, 6 yakiingia nyavuni dhidi ya manne ambayo yamelenga lango kwa Tunduru Korosho. Min Alwatan Ramadhan Goda full time katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. KMC 6 Tunduru Korosho 1.